What's good my people? Hii ni Bongo Touch Update and of course mara nyingi tunakuletea story ambazo zinakuwa zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe na kutani notification, kwa sababu unakuwa mjanja wa kwanza kabisa kuweza kupata story zote ambazo tunakusogezea hapa mara kwa mara. Rapa Nikki wa Pili, mmoja kati ya marapa wakali sana ambao amekuwa akifanya vizuri sana na mashairi yake. Of course tunafahamu ni moja kati ya mashairi ambayo yamekuwa akifuatiliwa sana na wanachuo wengi wanakuwa wanamkubali kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akihimiza sana katika harakati na vitu kama hivyo, kupambana na mambo mengi sana. Sasa jana tunafahamu kulikuwa kuna michezo ambayo inaendelea, Manchester City ambao waliweza kupokea kichapo, lakini pia Man United waliweza kupokea kichapo cha goli 6. Ukikaa mbali sana utakumbuka Liverpool pia waliweza kushushiwa kichapo cha goli 7-2. So story ilikuwa kubwa sana, lakini Nikki wa Pili kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutumia fursa hiyo kuweza kutuonyesha moja kati ya mjengo ambao anaoporomosha, sijui ni maeneo gani, lakini aliweza kupiga moja kati ya picha ambayo amesimama kwenye mjengo huo, then akawa ameandika caption ambayo inasomeka hivi: nasimamia mafundi jamani, yani sijapata kabisa muda wa kufuatilia mambo ya mpira, msinijazie DM kwani peji ya Shafii Dauda hamuifahamu. So hii caption ilikuwa inamaanisha kuhusiana kila ambacho kinaendelea, kwa sababu tunafahamu Nikki wa Pili ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia mpira sana. Lakini caption hii iliendana na picha hiyo ambayo unaitizama hapo, kwa sababu ukiangalia bwana, huu sio mjengo wa kitoto, ni moja kati ya mjengo mkali sana, inaonyesha ni gorofa fulani hivi ambalo lina floor mbili. So ni moja kati ya kitu kikubwa sana kwa rapa huyu ambaye kiukweli mafanikio yake ameamua kuyaonyesha kwa vijana ambao huenda amekuwa akiwa inspire na wamekuwa wakimfuatilia. Kikubwa ni wewe kuendelea kubaki na sisi, lakini kuna wengi sana ambao wameweza kucomment mastaa mbalimbali akiwemo Narili, lakini pia Mwana FA ambaye ni mbunge mtarajiwa huko Handeni Tanga, ambapo amekuwa akiendelea kufanya kampeni. So story nyingi sana, lakini dondosha comment yako hapo chini. Kikubwa usisahau tu kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. As I told you, my name is JS and always Bongo Touch is my family.